Na mtazamaji, kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga na viongozi wengine wa muungano huo hii leo wameweza kufanya mkutano na ambapo Raila ameweza kuhutubia vyombo vya habari ambapo ameweza kuchambua ripoti ambayo iliweza kutolewa na kamati ya mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, kinara huyo wa Azimio la Umoja amesema kwamba kamati hiyo ilijaribu lakini haijaweza kukamilisha ripoti hiyo kwa ukamilifu. Kulingana na kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga, sasa anataka kura ya maoni iweze kukusanywa kutoka kwa Wakenya ili ukweli wa mambo uweze kubainika endapo ofisi ya kiongozi wa upinzani itakuwa inabuniwa na pia ofisi ya yule ambaye ni waziri mwenye mamlaka makuu ama waziri mkuu. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba kiongozi huyo wa Azimio la Umoja anasema kwamba sasa Wakenya wanafaa kuweza kutoa maoni yao ili kuweza kuunga ama pia kupinga pendekezo la kamati hiyo la kuweza kubuni ofisi ya kiongozi wa upinzani na pia ofisi ya waziri mkuu hapa nchini Kenya. Raila anasema kwamba pia swala la gharama ya maisha halikuweza kuangaziwa na kwa hivyo kamati hiyo haijaweza kukamilisha ripoti yake. Kulingana na kinara huyo wa Azimio la Umoja ambaye amesema kwamba endapo serikali ya Rais William Ruto haitakuwa inaangazia gharama ya maisha, basi hakuna kitu ambacho watakuwa wamefanya. Na sasa Raila Amolo Odinga anasema kwamba liwe liwalo, lazima waweze kuangazia ama kuweza kufanya ama kuchukua maoni kutoka kwa Wakenya kabla ya kuweza kuamua kubuni ofisi ya kiongozi wa upinzani na pia ofisi ya waziri mkuu hapa nchini Kenya. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako, ambapo Raila anasema kwamba sasa lazima Wakenya waweze kutoa maoni yao kuhusiana na swala zima la kubuniwa kwa ofisi ya kiongozi wa upinzani na ofisi ya waziri mwenye mamlaka makuu ama waziri mkuu.